Yussuf Ahmed Hussein alitoweka tarehe 13 Septemba mwaka 2024 baada ya kudaiwa kutekwa nyara jijini Nairobi.
We are excited to have him back. I understand we have another elder also who was brought back today. We are equally happy for him.
Kurudi kwake nyumbani mtaani Eastleigh saa 3:30 usiku kulileta furaha kwa familia yake na wapiga kura wake. Seneta wa Mandera Ali Roba na mbunge wa Eldas Adan Keynan waliongoza viongozi wa eneo la kaskazini mashariki kwa kueleza hisia zao.
The principles of the Constitution and the law. Nobody should be abducted on or picked in broad daylight. Honorable Yussuf is believed to have been picked by state agencies. We don't know the truth, but that is the position that is being shared. The ones that dropped him back and the ones who picked him from the streets 6 months ago are believed to have been state agencies.
Yussuf hivi sasa anapata uchunguzi wa matibabu katika hospitali ya Nairobi. Familia yake inasema kuwa yuko katika hali ya wasiwasi na wanangojea ripoti kamili ya matibabu.
From his physical appearance, it appears that he must have undergone a lot of tormentation. We pray to Almighty God that he will regain his self through proper medical attention.
Viongozi na familia wanaiomba serikali kuharakisha utoaji wa haki na kuhakikisha kuwa wahusika katika utekaji huo wanakamatwa.
In this modern day Kenya, whether it is criminal elements, whether it is state agencies, whether it is other groups, abductions in whatever form or illegal confinement has no place in our country. And I want to appeal to the leadership, wherever they are, to come together and bring to an end this phenomenon. It only damages our national reputation.
Kurudi kwa Yussuf kunajiri siku 4 tu kabla ya kufikia miezi 6 ambapo nafasi yake ya kisiasa ingeweza kutangazwa kuwa wazi. Eunice Omolo, Runinga ya K24, Nairobi.